Chama ya mafuta.
Baba.
Nyinyi mnajua siasa inakondesanga.
Jehova Bwana katika
Ukiwa na Yesu unaongea ukijua hizi vitu zimetoka kwa Mungu.
usiogope, hakuna mtumishi wa Mungu asiogope.
Biblia kwa Mungu, kila kitu kwa Mungu.
Bwana mfalme. Bwana ataingia
Unaongea ukijua ukiweka pahali utawachia Mungu.
unaogopa nini? Hiyo ni Biblia Mungu, songa mbele.
Utawachia Mungu.
Bwana apewe sifa. Mungu anataka watu walio ujasiri katika ndoa.
Bado utakamkia nani? Mungu. Mtakatifu wa Israeli tisa kwa mlango ya Nazareti.
One, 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 one.
Asante siku ya mwisho tena tumekutana na wewe.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Mungu uliambia kuliko Yesu apewe sifa.
Tuwekee majina ya utukufu, ya baraka na ushindi, masaa ya ushindi, masaa ya furaha, masaa ya shetani toka, drama toka, Yesu wa
Mtumishi anaongea na Biblia yako Bwana, ili Mungu Nikumbushe one, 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 one.
mwingine mzuri ya Yesu. Sasa Yesu mwenyewe muonyeshe si maneno na mimi, anikujia mtoto wangu, majivuno yake toa, mapato yetu toa, hata lete mtoto masomo yake yetu bomoa, shule zote toa Baba, takase ututetee, mimi maskini wako mtetee Baba, jina lako usiwache wanitesee Mungu.
Hakuna jinsi ulivyopiga yako Bwana wabariki. Wakatoa wakatoa Baba, wakatoa wakatoa ndani ya Mungu akubariki. Biblia ni mtumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa. Watu wangu walikuwa wanasema hao wahubiri wamesikia vizuri, hamjasikia vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Naomba nikiamini kwa jina la Mwokozi
Bwana Yesu apewe sifa. Yesu atukuzwe.
Watoto wa mamitangia, haleluya, tajini Bwana Yesu. Haleluya. Hakika huyu.
Wanaohitaji Baba, wanaohitaji mwisho ni haraka ya wewe mfalme wa amani.
Yesu anasema kwa kitabu ya Waefeso, kuongea kwenyu kuwe kiasi, kuomba kwenyu kuwe kiasi, msifanye Yesu atufanye sasa jogoo.
Wengine wamekata tamaa katika huduma Jehova Jireh, Yesu ulinda usiogope, neema yako, usitaonekana.
Nimenyamaza, naimba na Yesu wangu, naomba na Yesu wangu, aniambie
Vita vyote ni wakati wako tu Jehova. Wewe tupiganie mahali popote tunaenda kutembea, tupiganie kwenye kazi ya mikono yetu, tupiganie tukiwa katika boma iliyozaliwa Jehova, ninaomba wewe ndio upiganie Baba.
upuzi. Ni nyinyi tu, na nyinyi tu ndio mtaokoa wengi.
Mungu, ninaomba Roho wa Mungu wewe tupiganie.
Watu wamegonga hapa mlango jana,
Sijui mahali vita itakavyotoka, lakini wewe unajua kuliko sisi.
wanataka maombi. Niombe para ajabu, niombe para apone, nikiwa mami wa ulimwengu, mami wa wote waliomo na siomo, wabaya na wazuri.
Baba, ni ushuhuda za mauti. Yesu mwana wa Mungu tuombee. Usiku na mchana ni ushuhuda za vilio. Mungu wa neema uokoe. Usiku na mchana ni ushuhuda magonjwa.
Ni nani hata kuwa mbaya?
Jehova uokoe.
Ni nani mzuri?
Leta ushuhuda ambao utabadilisha katika Yesu, maana wewe ni Mungu.
Yesu wa watu akilete mbele ya Yesu, watakuwa tu kama mambo ilikuwa ya radi.
Baba, ninaomba kila mmoja afunguliwe wanapotoka hapa wiki hii waone amani Bwana, wiki hii wafunguliwe, wiki hii wabarikiwe, wiki hii waponywe Bwana.
Yesu akisema zako kidole, ule hajaiba na ule atafanya umalaya na ule atafanya nini. Hii watu wote wataanguka kwa moto wote.
Wale wanaotafuta kazi, Mungu wa neema uwape testimony.
Hata we mdogo hata we mdogo umekosa.
Asante mfalme wa amani. Yesu atendee mema.
Sisi wote ni wakosaji.
Wengine wako hapa Jehova Jireh, hata wana fedha ya kulipa nyumba Bwana.
Unajua hiyo wimbo mimi ndio niliimba kama watu wananitoroka, nikamwambia watoto msinitoroke.
Yesu mwana wa Mungu, tendee Bwana kwa ukarimu kadiri ya mapenzi yako, mfalme wa amani.
Hata mimi vile kifaa kiliingia sijui, hata jogoo vile alizaa sijui, Mungu ana sababu yake.
Wametuhangaika na fedha walipe nyumba, sifa zitabaki kuwa zako mfalme wa amani.
Wacha tungoje.
Wengine wako hapa hawana chakula katika manyumba zao, Mungu wa neema, Mungu wa neema, wabariki na chakula, wabariki na
Nikaimba, watoto sisi wote jameni ni wakosaji. Toka kusema Wewe tu uniangalilie huyu mwanamke Mungu. Mimi sijamkosea, amekula kwa hii mikono, nilimtoa mbali. Yesu wangu wote anitetea. Kijana mimi sina ingawa sijui nisaidia. Ukiona kikubwa natoanga tu kauli ya imetolewa na Mungu. Mimi napenda wewe kutoka nikuokoe mpaka leo. Na mtoto wangu akikuwa napendanga sana. Sasa nipeane mtoto wa huyu. Nyanya yangu akanichukua, wakamwambia umechukua nini hii? Watu wakatupia umbwa. Umbwa ilikuwa imekaa kwetu. Umbwa kanikusanya na katoto kaninyonyesha wiki 3. Mama kufika kutoka mochari wanaambia watu mwane, mtapeleka wapi lami? Nyanya akarudi akanichukua, akanilea.
Akipata maji barabarani, mama naye alimwambia Rona, usitupe mtoto. Huu mtoto nimezalia Mungu, madaraka yangu hatasoma. Madaraka yake itakuwa ni nyumba ya jambazi ya mama, na Mungu atamtangaza. Hatajitangaza, hatakuwa na makuseti, atatembeza viwete. Wale wamelemewa wote wataishia kwake. Yeye ni manamba ya maskini, na boma yake itakuwa kubwa, na mashamba yake itajaa mpaka kwa mdomo. Na mashamba ile imejaa kwa mdomo, ni neno nawapatia mpaka najenga. Ni neno nawapatia mpaka mtoto wako unapata shida. Angalia vile tulisurura na huyu mtoto. Mpaka napata, mimi sitaki kujua ule alikusa. Mimi nataka kujua shida ile umepata, niliipata, nilifungwa kwa boksi, nimekula kwa mapipa, nimeleleka, nimefanya kila kitu. Tena nimebeba history. Sijaiba kule nilikuwa maid. Sijaiba. Mtoto wangu ule nililea ndio ule. Kuja mwanangu Nyawira, tutaenda na wewe mbinguni. Sijaiba mimi kwa mtu. Nilikuwa maid wa mtoto wangu huyo. Tembeanga na nguvu hivi. Unajua si rahisi kukuwa na nabii. Huyu ndio nilikuwa maid wao. Mwambie ulikuwa unalipa pesa ngapi mwanangu?
Bwana asifiwe watoto wa Mungu.
Amen.
Nilikuwa napatia mshahara ya 250.
50 nampa anaweka. 200 anachukua kwa nyumba ile ninalala. Nyumba hiyo ilikuwa ya watchman. Inafungwa na kamsumari. Na sikuonako mtu ataninyonga. Nilikuwa na miaka ngapi? 8, miaka 8. Nilianza kuomba na miaka ngapi? 8. Nafunga mtu aingi. Nduru zikitoka alikuwa kwa barabara. Nduru zikitokea wanauliza, mami, nani amenalia? Nasema ni kuzuri. Nilikuibia kwa mami. Nimetaka vitu. Wanaume walikuwa pale wazuri. Sikutaka kutongozwa. Nilitaka nijue mama alisema mimi ni faili ya wajinga, faili ya wenye shida, faili ya wenye kukataliwa, faili ya wenye kosa shamba. Na nikangoja hiyo neno, tukakaa na mtoto wangu. Hiyo pesa niliweka shilingi alikuwa ananiwekea 50. Mtu akikuwekea 50 ifike shilingi 400, amekuwekea miezi ngapi? Mama kakuja nikamwombea viwete vikatembea. Mama mwingine Eldoret, kutoka Eldoret akaniambia nipe shamba, nikamwambia niko na pesa. Hiyo 400 ndio nilikomboa, nikapata mahindi gunia 250. Safari ya pili nikapata gunia 700. Sijui kusoma, sina pali nitapeleka. Nikaambia washamba niletee wa kununua mahindi. Wananunua wakilipa mwenye shamba ule nakomboa. Sauli sijui kuhesabu, sijaenda shule. Nalima tena tena ya kununua. Mito alikasirika na mimi Sauli. Alikuwa nataka nikajienda kusimamia. Nikaambiwa na Moi. Moi akaniita akaniambia, mama, nataka tukupatie kitambulisho. Saa hiyo nimetoka jela. Kitambulisho ukinunua ufiche hiyo kitambulisho. Kitu yako yoyote ukinunua vile uko mtoto yatima na nimeona shida zako, uandike kwa mama. Sasa nilikuwa natoa kitambulisho, hao wanalipa mahindi kwa shamba, inatoka kwa shamba ikienda kwa wanunuaji. Nikanunua shamba eka milioni 1. Nikaendelea, nikaendelea. Nikaja nikanunua hapa. Na tuko na mama yangu. Sijamuibia na sijamtoroka. Nimekuja na yeye mpaka hapa. Mama yangu akikufa alisema mimi ni nyota ya nitaenda kuanguka mbinguni. Mungu amekasirika.
Nimekasirika. Nitampata akiniua. Pale naitwa 56. Kweli Mungiki ilinimwagia petroli. Niue mimi. Sijui kule nilitoka. Nikiwa na miaka 13. Alikuwa Mungiki wangapi? Na kinatembeza viwete. Na kinatambua mtu. Na kinaambia mtu kwenda utaona yo, utaona yo. Walinimwagia petroli vibuyu ngapi? Lita 40. Nini kilifanyika? Viti vilikataa kuwaka, ona vile Mungu anafanya. Ilikataa kuwaka tukutane na wewe. Kuoa bibi yako kumekataa kuwaka. Kupata shamba kumekataa kuwaka. Pesa kumekataa kuwaka. Watu wako wanakudharau kupita kiasi. Ili nipone nikutane na wewe vile iliandikwa. Upate na ikaitwa Jerusalem Church of Christ. Pahali wanyonge watakutania, angalia hii shamba. Mimi nashangaanga. Nauliza Mungu, kama unaweza kunipa pahali watu wako wataponea hivi. Na wale wanaingia siwapatie kupita kiasi. Na watoto wangu Mungu amewapatia. Watoto wangu wa mtoto wangu mkisisi umepata?
Sasa mama.
Nimekutambua ukilia.
Kabisa mami. Kwa sina kitu. Lakini kwa uwezo wa Mungu wa mami nilipata shamba ndio mimi naishi.
Mimi mtanibeba na mkokoteni nikiomba. Taekwondo uko wapi? Taekwondo ndio huyo mtoto wako. Bibi yako iko wapi? Alafu angalia kama singekulea chini ungepata. Kuja haraka we. Ona bibi. Angalia. Mimi ni mjenga familia. Kwa watu enda pale bwana yako ndio huyo. Na we bwana yako yuko wapi? Halafu mjenga familia. Saa hii shamba iko nyumbani, shamba iko Ruai. Hivyo hivyo. Sasa watoto, mimi sikutumwa urongo. Sikutumwa kuwachunguza vile mlivyo. Nilitumwa kuwapeleka kwa njia ile nilitumwa, kupasa ujumbe mkononi. Kama we mwenye kukaa ukionyesha mkutano hivi, we ndio umefanya nisimame hapa. Simama wewe. Wewe huyo. Wewe. Kusomea kule chini. Na usitoroke, unasikia? Huwezi kunipita kwa macho. Hiyo ndio alifanya niimbe. Hata adui anisumbue nitamtumikia. Watoto wale nimelea wote mpaka wa mtoto wangu nimesomesha, amemaliza masters, madigrii, yeye nikampeleka kwa kazi inaitwa Land Plus. Nyinyi wote sikusoma, nikaona nitawasomeshanga kile Yesu amesema. Kwa kazi nitampeleka kazi, kwa shamba nitampeleka shamba, kwa kuni nitapeleka kuni. Na hiyo ndio nafanya natafutwa na nguvu hivyo. Na heri nitafutwe kwa ukweli kuliko kwa uongo. Unajua siwezi kasirika, walikuwa hapo wakati ya Yesu, walikuwa hapo. Sasa mimi wakikosa kuwako sina neno, itakuwa mimi ni mro. Asante sana. Mungu awalinde. Thank you. Sijamuibia. Nilipiganga chakula yangu kwa nini eleza watu.
Pia alikuwa anapika na mkebe yake.
Unasikia nilipiganga kwa mkebe? Sahani yangu ilikuwa nini? Kaseti. Mtu akienda akitupa kaseti niko naye. Napiga ugali naweka kwa kaseti. Mboga kwa mkebe ya kilo. Napikia kwa mkebe ya kilo. Sasa niko kwa kilo. Siwe furahia Mungu, acha mambo yako mabaya. Mungu amekuwekea mazuri, wewe ndio unakunya juu yake. Wachana naye, amekuwekea na akikuwekea amekuwekea. Tarajia kuipokea.
Nimebeba history yote, urongo sina. Mtoto wa mami nimelea nikamaliza, nimesomesha mwenyewe ndio huyu, tuko pamoja. Vile walisema ni nini kilifanya hiyo wazee wa hiyo wa mwenyekiti wa Tumseme sasa safari ya
Kulitokea wazee wawili,
kusikia kulitokea wazee wangapi? Na nimefungwa mikono, nimelala aje?
kulitokea wazee wawili walikuwa wanavaa kama Masai shuka na pingu.
Wakasema
Wakasema walisema wametumwa, wewe ni nyumba ya mwizi ya ni nyumba ya mwizi, ni nyumba ya wakora na umalaya.
usichome, kingi yake iko 56. Wakakuja wanawaonyesha kufika hapa nini ilitendeka? Ati walipaa wakaenda kivuke kifanya hivi. Hata mimi nawaulizanga na wakaenda. Na hii ni sikingi ama hapana? Ni 56 ama hapana? Sasa wewe ukiingia na mambo mbili hapa wewe utakufa. Maanake umekuja pale ilitabiriwa na ikatendeka. Hata wewe kanyaga kile unataka itende. Wachana na magiza. Ilikuja ukikanyaga, visa yako itaondolewa, shida yako itaondolewa. Itaingia. Hiyo naona nchi yetu inatingisika hivi, uko na shetani na huyo shetani tukiomba hata hii maombi ndogo hii unaona nikiomba itatengeneza maneno, itakuwa mzuri. Maana yake mboga ikiwa si tamu, mtu anatafuta chumvi. Na mboga watu wanakula kwa nyumba vile wanataka kuona. Sisi maombi yetu ndiyo itakuwa chumvi kwa kila jambo la kila aina katika Kenya na katika nchi yote. Chumvi yetu itakuwa. Mimi huwezi kunikuta kwa siasa. Nimeingia nikiwaambia siasa ni hasara. Hata kama umeingia kwa ubunge, kuwa mwanasiasa lakini upunguze. Uingie ndani ya Yesu naye aingie ndani yako. Siasa yako itakuwa mpaka kimila yo. Hata mtoto kadogo katakuanga tu chifu. Unasikia baba yake alikuwa chifu. Chifu. Lakini utakuwa siasa yote utagonjwa, upate magonjwa. Sauli unatumia kimwili, alafu unatumikia nguvu yako yote, unalazwa, umepata sugo, roho, ugonjwa ya roho nini. Na wale wako kwa siasa werefu, ule anaficha sauti yake, anaongelea chini, atoi kama ule anaongelea chini, familia yake itaona ufalme ile inakuja. Hivyo naona Yesu wetu alinyenyekea, Mungu akampeana na akaona ufalme. Sisi tumemuona na watoto watao. Sasa hapa Yesu ndiye alileta, na alilete Sauli ya wema, akulete uje uwe, akulete uje haribu. Angejua taarifu angelete. Baba yangu si mmemuona akikufa kama ameaibika. Nimeswaga harusi mpaka kaibika. Akatafuta mama, nimemchimbulia. Nimechimbulia tukiwa na nyinyi. Baba yangu angejua nitakuwa mkubwa nichimbulie, angetesa mimi na mama kwa tumbo. Angetesa. Na kwa vile ajui, usijifanye mjua ajui kama ule anafanya. Ukiingia hii keti kama hujui, usiongezee ingine. Tarajia kupokea. Hii keti iko mambo mbili. Unaweza toka na baraka, unaweza toka na laana kupita pia, uongezewe hata ile ingine. Maana yake hii ni ya kuingia upate baraka nyingi na ukuwe history. Nilifungwa na Moi wakati ilikuwa imepangwa ni wawe na watu wanamdanganya na haribu serikali, huko mtoto ni mzuri. Kaenda Ulaya kaona nacheza kwa TV na nimepakisha dakika 5 ni wawe. Na sina lawyer, sina mtu, sijulikani. Nyanyangu aliruka kichwa wakati aliona katoto kanacheza, kaita ule Hata wewe uko na katoto kama haka. Akasema haka ni Kenya kazi. Alipiga simu akasema msimuue, mulete. Nilipelekwa, nilimsoma, nikasoma watu wake. Akaniuliza, akanipa pesa, nikamwambia sitaki pesa. Shamba nikamwambia shamba zile watapatia watu watanyang'anywa, hata wewe. Angenipa shamba ningenyang'anywa. Vibaya sana. Nikamwambia mimi nataka tu barua uniruhusu niombee watu wa Mungu. Mimi mama yangu alikufa akasema mimi ni nyumba ya Mungu nifanye kazi hiyo. Akaniambia na hii sura, nikamwambia Mungu amejua na sababu yake. Nikapewa barua. Ni wale nimeokoa ni wengi, si mimi. Wote wakaanza kutembea. Kwa mchana wanatembea 300. Na mimi ndio niko na machuma na mawheelchair. Wale viwete wametembea. Naonanga tu TV wakionyesha vile wanapata pesa mingi, vile wako na mashamba mingi. Mimi si kutumwa hiyo. Mimi nilitumwa badala ya nipate mashamba mingi peke yangu tupate na wewe. Nitajirike na wewe. Yote ni ya Mungu. Kwa hivyo.